Wangapi wako na furaha kwa sababu haya ni mambo makuu yanafanyika hapa asubuhi? Tumekuwa tuna launch ile na kuidedicate kwa Mungu. Sasa tumekuja tumeona, naona haya ni maono makubwa, maono makubwa. Biblia inasema mahali watu hawana maono huangamia. Sasa haya ni maono, na tena maono haya ni elimu. Kitabu cha Methali kinasema mkamate elimu na usimwache aende zake, kwa maana ni mfunguo wa maisha. Kwa hivyo kusomesha watoto ni kitu cha muhimu. Naambianga watu ningekuwa nimesoma, sijui ningekuwa mtu mkubwa sana, lakini najua kabisa anyway hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa niseme kwa shule hii ukiona watoto kama hawa inamaanisha kwamba there is a great future. Nimeangalia wazazi wengi wamebeba, na ni baraka, ni neema kubwa sana. Inaonekana kwamba there is a great future of this school. So, na wale wengine hawajapata neema, chukueni neema, maana ni kwa neno la Mungu. Sema amen kwa sauti kubwa. Lakini kama hujaolewa, please hiyo neema isikufuate, kwa sababu mpaka uwe umeolewa. Siku nyingine nilifanya blunder, nikaombea watu kanisani na wengine walikuwa hawajaolewa, wengine akazaa na manamba matatu. Sasa ikawa makosa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nawapenda, congratulations kwa kazi nzuri mnafanya. Mungu awabariki, Mungu atende mema. Kitabu cha Yeremia sema, kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa na nikakuweka kuwa nabii wa mataifa. So kazi hii inayofanyika hapa haitakoma. Bwana asifiwe sana. Tunaweza ondoka miaka yetu ikiisha kuishi duniani, lakini maono haya ambayo Mungu alianzisha haitaisha, itaendelea generation to generation. Niombe tu maji nibariki ground hii, inene mema. Tusimame.